Kama ambavyo nilikuwa nimewaelekeza kwamba leo tutakwenda kuangalia zile changamoto ambazo zinakuwa zinatokea hasa pale unapokuwa unafanya installation yako ya simulation kwa mara ya kwanza. Episode ya kwanza ambayo nimeelezea nimeonyesha the whole process ambayo kiukweli inakupeleka direct bila kukuonyesha changamoto yoyote ambayo inatokea mara ya kwanza unapokuwa una install simulation yako. Kwa mara ya kwanza MetaTrader yako hii, MetaTrader 4 yako hii, yoyote ile ambayo inakuwa haina setting, yani ndo mara ya kwanza inafanyiwa installation ya simulation, mara ya kwanza inakuwa inahitaji ifanyiwe setting, na ni vigumu sana kuonyesha zile hatua kama tayari mtu una simulation, yani pengine ushafanya simulation huko nyuma, ulishafanya installation mara ya kwanza. Ni vigumu sana kuonyesha zile setting kwa mara ya kwanza. Kwa ndio maana nimebidi nitafute broker mwingine nifanye ni input zile setting za simulation kwa broker ambaye sijawahi kufanya naye simulation. Kwa hiyo nimeona kwamba ni vizuri nikawaletea hii video ambayo inakuelekeza hatua kwa hatua na zile changamoto utaziona ambazo unatakiwa uzifanye kwa wewe wa mara ya kwanza ambaye ndio unafanya setting zako. Kwa hiyo nitakwenda kufundisha hatua kwa hatua. Naomba tuende pamoja. Huyu ni broker mpya. Na kama mnakumbuka tulipofanya mara ya kwanza nilimtumia Pepperstone. So this time nataka nimtumie Templar kwa wale ambao ndo mara ya kwanza kabisa hawajawahi kufanya setting. Basi nitakwenda hapa, nita next, then hapa nitakwenda kufungua demo account. Japo inaandika no connection, sijajua tatizo nini. Let's say Juma Abdallah, Juma Abdallah email namba ya simu, then deposit. Hiyo ina shida hiyo, kwa nini hapa na okay, okay, sawa. Kwa hapa nimeshafungua akaunti yangu kama ambavyo mnaona, na kwa sababu ni demo account nimeipa Juma Abdalla. Na jambo jingine ambalo nilitaka niwakumbushe kwamba katika upande wa simulation ni vizuri ukachagua account. Kama una account labda 5, 6, 7,
Incoming mail.
ni vizuri ukachagua account moja ambayo ndio ikawa recorded kwa ajili ya kufanya simulation. Nitakuja kueleza baadaye changamoto ambazo zinatokea kwa wale watu ambao wanabadilisha badilisha account details za, kwa mfano kama hii hapa nimetumia Juma Abdalla, basi nitakapotumia hii simulation yangu, nitakapofanya installation, basi ile simulation itarekodi hii account 41 81. Kwa hiyo simulation itakwenda kurekodi hii account. Kwa hiyo kama utakuwa unatumia account tofauti tofauti, itapelekea stage simulation yako itastuck, na nitakwenda kueleza jinsi gani ya kuweza kutatua hizo changamoto zote. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja na mniendelee kunifuatilia vizuri kwa makini. Kumbuka hii ni episode ya pili na nimeamua kuona ni vizuri sana nikaelezea zile changamoto ambazo zinatokea kwa wale ambao wanashindwa kufikia target au kufikia malengo ya kuweza kufanya installation kwenye simulation. Basi naomba tuende pamoja. Kwa hiyo utakwenda utaicopy hii simulation yako kama ambavyo nilielekeza katika video ya kwanza. Utakwenda utaicopy kama ukishamaliza kudownload na utaiweka hapo nje. Utakwenda kuicopy na then utakwenda kuopen. Nielekeza kwamba unakuja moja kwa moja kwenye faili, then unakuja kwenye sehemu imeandika open data folder, then uta click open data folder, utasubiria ifunguke.
Na ukishafungua open data folder, utakuja moja kwa moja kwenye sehemu pameandikwa MQL4, MQL4. Basi uta click MQL4, then utakuja utaona moja kwa moja kwamba kuna faili nyingi hapa zimekuwa zimejipanga, then wewe usihangaike na hizo faili nyingine, njoo moja kwa moja kwenye sehemu imeandika expert. Then ukishabonyeza expert, then utakuja uta right click, then uta paste. Hakikisha kwamba una paste simulation yako ile ambayo umeicopy pale kwenye ile ambayo umeicopy pale kwenye desktop yako au kwenye file ambalo umedownload. Then ukisha paste utahakikisha kwamba una close. Ni vizuri, wanashauri ni vizuri ukishamaliza kufanya hii hatua ya kwanza, ni vizuri uka close MT4 yako. Sasa tuende kwa hatua ya kwanza, then utaenda ku close, alafu utahakikisha kwamba una refresh, then utakuja hapa uta open tena program yako ya Templar. Kumbuka hizi hatua ni zile hatua ambazo sikuonyesha mara ya kwanza, nilienda direct moja kwa moja jinsi gani ya kufanya setting, lakini this time nimeamua kurudi na kuelekeza hatua za muhimu kabisa ambazo ni vizuri ukazifuata wakati unafanya hizo installation zako. Kwa hiyo ningeomba tuende pamoja. Sorry, naona ime close. Ngoja tuone pengine labda okay, ngoja tu open tena. Naona imestuck, ngoja ni sijui na changamoto gani. Okay, naona ime open tena. Okay, sorry, naomba tuendelee. Then nilikuwa natoa ufafanuzi kwamba ni vizuri uka close nani yako, then sorry, then una hakikisha kwamba una close katika zile hatua za mwanzo, alafu then ukisha open then ndio unaweza sasa kuproceed na hatua nyingine ya pili ambayo unaweza kukuelekeza. Sasa mara nyingi kwa wale ambao wanakuwa na open labda pengine broker wao situation ambao wanaanza nazo, ukisha close ukisha open kama hivi, sehemu nyingine unatakiwa kwenda, unatakiwa kubonyeza control N. Control N ni sehemu ambayo imeandikwa navigator. Navigator. Kwa hiyo ukishamaliza ku restart, ukisha close account yako ya broker au ukisha close program yako ya broker, then unarudi kui open. Hatua inayofuata unaenda kwenye navigator. Okay, unaweza kubonyeza navigator hapa au ukabonyeza control N kama ambavyo nimefanya, then itakupeleka moja kwa moja huku, itakuonyesha sehemu ya account yako. Sasa sehemu ambayo unatakiwa kwenda wewe ni sehemu ya expert advisor, then utaiona Soft for FX Simulator. Sasa kumbuka, mara ya kwanza katika episode ya kwanza nimekuelekeza hatua ya mwanzo pap mpaka tunamaliza kufanya installation na simulator yetu ina open. Kwa hiyo nimeona nirudi nyuma nikuelekeze hatua ambayo inafuata na nani yako inahitaji kufanyiwa setting. Ni setting gani ambazo unatakiwa uzifanye kwa wewe mtu wa mara ya kwanza ambaye unaingiza simulation yako kwenye broker.
Mimi nilifanya vile kwa sababu tayari ilikuwepo kwa broker ambaye namtumia nani Pepperstone, lakini nimeamua kuanzisha upya kwa broker ambaye sijawahi kumtumia na tufuate zile hatua za kwanza. Sasa katika hatua ya kwanza ukienda kufanya kuingiza zile input zako ambazo ni email pamoja na activation code, lakini kama hauna activation key, yani ina maana simulation yako haujainunua, ina maana hii sehemu ya email na activation code utaiskip. Kwa sababu gani nasema utaiskip? Kwa sababu huna cha kuingiza, yani huna cha kuingiza, kwa lazima utaplay demo, na ukiplay demo ina maana kwamba kuna sehemu itafika itakuwa inajiclose simulation yako, ina maana kwamba hutaweza kufanya practice muda mrefu. Na uzuri wa simulation inakufanya unakuwa na best skills katika market, unaweza kujifunza kwa vitendo kuona kwamba okay, nimeona bullish engulfing hapa natakiwa ni buy. Sasa katika simulation utaweza kujifunza. Naomba tuendelee mbele katika hatua zinazofuata, nitakuelekeza namna gani ya kuweza kufanya practice na simulation. Sasa hapa utakwenda kuipa okay, na hapa nazungumza kwa zile hatua zote ambazo kwa wale wote ambao either wana key au hawana key. Hichi kitu ambacho kitaenda kutokea baada ya mimi kubonyeza okay ndicho ambacho kitaonekana kwa wale wote ambao wana play demo au ambao wenye activation code. Kwa kuna mtu mwingine anaweza kaniuliza, okay, sasa hizi changamoto zinatokea kwa wale ambao wana activation code tu au hawa ambao pia wana play demo? Jibu ni kwamba zinatokea kwa mara ya kwanza unapofanya installation, inatokea kwa watu wote, either wenye activation code au wale ambao hawana activation code. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuipa okay. Nikiipa okay, hichi ndio kitu ambacho kitatokea. Kumbuka katika nani yangu ya kwanza nisema ni vizuri kwamba uka open chat. Kwa kuna chat hapa ya USD, then hichi ndicho ambacho kinatokea. Inakwambia allowed yellow inputs must be enabled in MT4 setting. Enable it in tools option, then expert advisor and then try again. Hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakisema ambacho katika episode ya kwanza hakiweza kuonekana au hakuweza kutokea kwa sababu tayari zile setting nilikuwa nimeshazifanya. Kwa hiyo utaona Forex Simulator, then hiyo vision hapa inakueleza kwamba hii ni demo, sawa? Kama sio demo hapa haikuandiki chochote. Kwa kitu cha kwanza ambacho tutaenda kukifanya sasa ni kwenda katika tools, then hapo utakwenda option. Sasa ili utaka sasa iapie vizuri au hii message itoke ili uweze kuplay na simulation yako vizuri, utakwenda tools, then utakwenda option. Hapo utaona kuna server, kuna event, kuna chat, kuna object, trade, community, expert advisor, notification, email, FTP na signal. Then utakwenda moja kwa moja kwenye expert advisor, then utakwenda ku allow digital inputs, potential dangerous must enable for success application. Kwa hiyo utakwenda kui allow hii, then utaipa okay. Na ukishaipa okay, sio kwamba sasa hii nani yako itakuwa imefanyaje, imetoka. Unachokwenda kukifanya, unaweza kufanya mambo mawili, either uka close application yako then ukai open, lakini nataka nikueleze njia ambayo ni shortcut. Mimi nitakuja kui close, sawa, alafu nitakwenda kuchagua chart nyingine. Ni vizuri simulation yako ili iopen, lazima iopen katika mfumo wa chart kama huu. Kwa hiyo utakwenda kuchagua pair yoyote, then utahakikisha kwamba ili uanze sasa kuiactivate hii simulation, lazima utafute chart kama hii ambayo inatembea. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na ni vizuri, jambo jingine la msingi ambalo nataka nikuelekeze, huwezi kuplay simulation kama huja connect na internet. Kwa lazima internet yako iwe active, na ili sasa uweze kufuata zile process nyingine ambazo nitakuelekeza kwa nini unatakiwa iwe open au internet yako inabidi iwe active. Kwa hiyo ukishafungua chat kama hii, then utarudi moja kwa moja kwenye upande ule ule wa mara ya kwanza tena, utabonyeza simulation hapa. Kuna simulation, then utaipa okay. Ukiipa okay, ile message ambayo imetokea mara ya kwanza haitajitokeza tena. Lakini kitu ambacho utaona kina mabadiliko ni kwamba itabakia demo ile ile, anakuambia do not close this chat but you can minimize it, it is required by simulation simulator. Ni vizuri kwamba hii chat yako usi close, kwa maana kwamba kuifuta, Then unaweza uka open chart nyingine, kwa mfano kama hii ukai minimize hii ya GBP USD, kama unataka pia GBP USD, then ukarudi huku uka open chart nyingine ya GBP USD, lakini hii yenye simulation ukaiacha hivi hivi, then ukaendelea mambo yako, kwa sababu hii itakusaidia wakati mwingine unapokuwa unafanya mazoezi, basi urudi pale pale uendelee. Kwa hiyo hii ndio ile hatua ya ambayo mara nyingi watu inawasumbua ya kufanya setting katika simulator. Kwa hiyo nafikiri nimeweza kutatua lile tatizo ambalo pengine hata wewe ambaye unaanza na unapenda kufanya mazoezi katika simulation, hili ndio tatizo ambalo unakutana nalo, na jinsi ya kufanya hiyo setting nimekuelekeza. Unaenda kwenye tool, then tools, then utaenda kwenye option, option utaenda kwenye expert advisor, then uta allow DDL inputs, then uta close ile chart ambayo umeopen mara ya kwanza kama hii, then uta open chart nyingine, alafu then utarudi kwenye Softy for FX Simulator, Softy for FX Forex Simulator, then utai open katika chart nyingine, then itafunguka hivi. Chart yako inatakiwa ionekane katika mfumo huu: new simulator, loading simulator, then data center. Sasa hatua nyingine ambayo inafuata ni nimeona kuko na maswali ambayo ni vizuri nikaweza kuyajibu ili kuweza kusaidia wewe ambaye unaanza katika hatua za mwanzo kujifunza simulator. Sehemu ya pili ambayo inafuata ni sehemu ya pili ambayo tuendelee nao ni namna gani sasa ambavyo unaweza ukastart. Katika hii episode ya pili nitakwenda kukuonyesha namna gani ya ku start simulation yako, ni hatua zipi ambazo inabidi uzifuate na vitu gani ambavyo unatakiwa uzingatie ili kuhakikisha kwamba una practice vizuri bila kupata zile tatizo au changamoto lolote ambazo unaweza kukutana nazo na zikawa unashindwa wewe mwenyewe kuelewa kitu gani cha kufanya. Then utakwenda kwenye new simulation. Baada ya kuhakikisha kwamba zile hatua zote umezifuata, utakwenda kwenye new simulation, na ukishakwenda kwenye new simulation sasa hapa no, kabla ya kwenda kwenye new simulation, samani, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uende kukifanya ni kwamba lazima uende moja kwa moja kwenye data center. Kuna new simulation, kuna load simulation, kuna data center. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa uiende au uifuate kabla hujaenda sehemu nyingine. Sio kama tunaelewana vizuri. Hatua ya kwanza baada ya kuhakikisha kwamba settings zako umeshazifanya, sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa kwenda ni sehemu ya data center. Then utaenda hapa, utabonyeza data center. Huku utakutana na pair zako zote ambazo unazitaka. Sasa leo nitakwenda kukuelekeza kwa nini tunatumia simulation na jinsi gani ya kuweza kuanza sasa practice. Kama nilivyosema kwamba utaenda katika data center, na labda tu nikueleze kitu kimoja ambacho wewe mfuatiliaji hukijui ni kwamba simulation ni history ya market iliyopita, ninaweza kusema ni offline market ambayo imekuwa recorded kuanzia wiki moja au siku 4 siku 5 zilizopita. Kwa mfano leo naweza kusema leo ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo simulation yetu ambayo imekuwa recorded katika online market labda ni kuanzia Ijumaa. Kwa hiyo market kuanzia Ijumaa kurudi huko nyuma miaka yote kuanzia nani forex inaanza imekuwa recorded. Kwa hiyo utachokifanya wewe ni kwenda kudownload zile offline market ambazo ndizo utakazozitumia wewe kwa ajili ya kuweza kuanza hatua zako za kuanza kutrade. Kwa hiyo ni offline market. Forex simulator ni offline market. Watu wengine wanaweza kusema ni market ambayo iko high ina move. No, hii sio demo, hii ni offline market. Demo ni online market, lakini haikuruhusu wewe kupeleka mbele wala kurudisha nyuma wala kuweza kuangalia jinsi gani ya kutrade. Lakini hii simulator inakupa nafasi ya wewe kupeleka mbele, kupause market, kuingiza order, kuclose order kama ni profit au ni loss, then utaona, then unaweza kurudisha nyuma kuweza kuona matatizo yaliyotokea, then utaweza kutest strategy yako kama unatumia price action, Kwa upande mwingine ambao unatumia sijajua, lakini kama unatumia price action katika trading yako ni vyema ukawa unaitest knowledge yako kupitia simulator, kwa sababu utaweza kutesti news, utaweza kutesti kila kitu katika market, utaweza kujua kama hii ni NFP ina react vipi, hii ni aina fulani ya news ina react vipi, utaweza kupause, utaweza kuingiza order, utaweza kujua kila kitu, utaweza kuchora zone, kila kitu ambacho unakihitaji basi utaweza kukifanya. Kwa kitu cha kwanza ambacho naweza kushauri, hakikisha una download pair ambazo unapenda kuzitrade. Hii ni hatua muhimu sana ambayo watu wengi huwa hawaizingatii. Katika simulation ni vizuri ukadownload au ukaziingiza zile pair ambazo unapenda kuzitrade. Nasema hivi kwa sababu unapoenda kutesti skills yako, utest katika zile pair ambazo unakuwa comfortable nazo unapokuwa una trade. Unaweza ukaselect pair zako tatu, let's say labda ni kadi Japan yen, Euro kadi, labda na USD CHF. Hakikisha usio na pair nyingi ambazo una trade au unataka kuzifanyia practice. Hakikisha ni ziwe pair tatu au pair nne tu ambazo utaweza kuzifanyia practice. Na then ukishaziselect kama hapa, unaenda kubonyeza sehemu imeandika download all selected, kwa maana kwamba hizi ambazo nimeziselect basi ndizo ambazo nitakwenda kuzidownload na ndizo ambazo nitakwenda kuzifanyia practice. Kuna mtu mwingine anaweza kauliza, what if kama nikitaka pair 10 20 nizifanyie mazoezi? Haina shida, utakwenda kuselect zote, lakini hakikisha kwamba uwe na bando la kutosha na internet yako iwe active kwa ajili ya kuweza kuruhusu kwa ajili ya kuweza kuzidownload hizo setting. Basi mimi nitakachokifanya, nitakwenda kudownload hizi. Nimetolea mfano hizi kwa sababu zile ambazo tayari nazipenda, kama unavyoweza kuona Euro USD tayari nimesha download, GBP, GBP USD, USD CAD, USD CHF, USD Japan yen. Kumbuka unaweza kudownload data ya pair yoyote, lakini mimi nimechagua hizi ili niweze kutolea mfano vizuri. Kwa hiyo utakwenda kudownload hizi ambazo nimeselect, then utabonyeza download all selected. And then hapa utaona kuna downloading last. Hapa utakwenda kuandika ni miaka mingapi unataka uidownload kwenda nyuma. Kwa mfano sasa hivi ni 2020. 2020 mwezi wa 5 tarehe 13. Kwa hiyo itaanza kudownload labda kuanzia tarehe 10 au tarehe 8 kurudi nyuma. Sasa ni miaka miwili kuanzia hapa sasa ilipotoka kurudi nyuma. Kwa mimi nitaandika mwaka mmoja, ina maana kuanzia mwaka 2020 mpaka 2019 tarehe kama hizo. Basi nitakwenda kudownload. Hakikisha kwamba una download una katika hapa, katika hii kama ilivyo una download. Then katika hizi zote chart zako zote itakwenda kudownload mwaka mmoja mmoja. Kwa mfano hadi Japan yen utakwenda kupata history yake ya mwaka mmoja mmoja. Then itaanza kudownload, na ni vizuri kama ambavyo nimesema ukawa na internet yako ikawa vizuri kuhakikisha kwamba unaweza kufanya hizi process zote kwa wakati mmoja. Then utahakikisha kwamba ina download, hakikisha mpaka zote zimekamilika. So, mimi sina haja ya kudownload, then nitaipa stop. Kisha kudownload zote zitakuonyesha hapa kama hivi ninavyokuonyesha hapa, tarehe ngapi hiyo hiyo hiyo, tarehe ngapi, then itakuwa zimejipanga hapa zile ambazo umedownload. Basi utakuja kwenye upande hii sehemu ya chini imeandika economic event calendar. Hapa ni upande wa kuziruhusu zile news zote ambazo zilikuwa zinatokea katika market, basi ziapie katika zile chati zako. Basi utakwenda ku update, utabonyeza update hapa, na kama unavyoona ita download zile data zote, kwa sababu kila muda unavyozidi kwenda, hakikisha kwamba hata kila baada ya mwezi mmoja unaenda una update. Nitakuelekeza jinsi gani ya kufanya, jinsi ya ku update. Kwa mfano umeshamaliza kudownload zile nani zako, zile pair zako, na imepita mwezi mmoja, wiki mbili au mwezi tatu, jinsi wewe utakavyokuwa comfortable, unakuja kuziclick hizi zile ambazo tayari ushazidownload mara ya kwanza, Then unakuja ku update all selected. Update hizi ina maana kwamba kama unavyoweza kuona hapa, sorry, kama unaweza kuona hapa, hii ilikuwa ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza na download hii ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 5. Sawa, na nirudisha miaka 5 nyuma, unaweza kuona imerudi mpaka 2015. Kwa hiyo sasa nikitaka kwenda ku update ifike mpaka kwenye hizi tarehe zilizofika, nitakuja hapa. Nitaona kwamba ina update mpaka lini, nitakubonyeza update. Nikibonyeza update hapa itakuwa ina downloads kuanzia tarehe 5, kuanzia tarehe 14, kuanzia tarehe 4 ambayo nimedownload mwezi wa 5, kumeona imekuja ku update, imekuja kufika kwenye sehemu ya update tarehe 12 jana. Kwa hiyo ina maana simulation inaweza ku update mpaka market ya jana. Zile data zote zinaingizwa katika simulation yako kwa siku moja. Yaani kwa mfano tarehe 13, basi tarehe 12 unakuwa umesha update. Yaani zile data zako zote unakuwa umesha update. Ukishamaliza hapo una close. Then utakuja kwenye sehemu ameandika new simulation. Then uta click new simulation. Then utakuja hapa kuchagua sasa. Kumbuka kule ulipokuwa na downloads zile instruments zote, zile pair zote ambazo umezidownload labda mbili au tatu, utakuja kuzikuta huku. Utaona kuna history data, historical data, kuna provider. Provider hapa lazima awe ni Dukascopy. Kuna TrueFX, kuna MetaTrader, lakini wewe chagua Dukascopy. Instrument hapa utaenda kuchagua ile pair ambazo wewe unataka sasa kwanza kuzifanyia mazoezi. Kwa mfano mimi let's say labda nitachagua USD Japan Yen. Then hapa start simulation utaanzia kuanzia labda umeanzia mwaka mmoja nyuma, basi hapa itakwambia kuanzia ule mwaka ambao umeanzia mpaka unapotaka kumalizia. Mimi nitaandika mpaka end of the simulation. Simulator. Ina maana hapa itakwenda mpaka kwenye tarehe 12 ambayo nimeupdate au tarehe ngapi ambayo nimeupdate. Lakini kwa mfano hii ukiangalia USD Japan Yen, mara ya kwanza kuidownload na kuupdated ni hii tarehe ambayo nimesha download ambayo ni tarehe 4 mwezi wa 5. Account currency utachagua hapa either ni USD au Japan Yen. Kama unapenda USD basi utaacha USD. Starting balance, hii starting balance ni ile namna ambayo wewe sasa unataka uanze na balance gani katika balance ile ambayo unataka uanze nayo. Kwa mfano kama unapoanza kutrade unakuwa na balance ambayo umeanza labda dola 200, dola 300. Ni vizuri kwamba katika simulation ukaanza na kile kiasi kidogo, kile kile ambacho utakuwa nacho comfortable kudeposit. Kwa mfano labda una dola 300, anzisha dola 300 katika simulation yako. Time on chart inabakia hii GMT, pips size inabakia hiyo, lot size inabakia hiyo hiyo, average. Sasa kwenye average hapa, leverage sorry, unaweza ukachagua labda ni moja mia au moja ngapi, ni wewe mwenyewe. Speed really variable, really variable ina maana kwamba speed unataka zibakie zile zile ambazo zinakuwepo siku zote kwenye market, japokuwa hapa unaweza kuchange ukaandika fixed. Ukiandika fixed haitaweza kukusaidia kwa sababu wewe unatakiwa ujipime na real market, zile speed ambazo, kwa sababu kuna broker wengine wanatanua, kuna wakati mwingine market ina shake, speed zinaongezeka au wakati mwingine inapungua. Kwa hiyo itabidi wewe utumie zile zile ambazo zipo katika market. Okay, hapa commission per lot hayo nitaiacha hivyo hivyo. Initial history on chart hapa initial history on chart hapa itabidi uchange uandike 365 kwamba chart yako itakuwa ina display kwa kipindi cha mwaka mzima, yani kwamba chart zako inabidi ziwe katika kwa mwaka mzima. Baada ya kufanya hivyo, then unaweza kustart simulation yako. Ukishabonyeza start, basi itakwenda ku open. Kisha kwenda ku open, sio kwamba hii ndio ndivyo ambavyo unatakiwa uanze sasa. Hapo unatakiwa kwenda kutafuta eneo lako la kwanza kuingiza sasa zile details zako zote na then uanze kuchat. Yani then sorry, sio uanze kuchat. Then uanze kufanya practice. Nitakwenda kuelekeza kila kitu. Sasa hatua inayofuata nyingine hapa, baada ya kuopen hii, utakwenda sehemu ameandika chat. Ukishaandika sehemu chat, sasa hapo unakwenda kuanza kulingana na aina ya trading plan yako ilivyo na aina ya strategy unayotumia. Ni vizuri sana hapa ukanisikiliza vizuri. Utakwenda hapa utaona kitu kama hichi. Kumbuka nilikwambia kwamba hii simulation ni offline market, ni market ambayo imepita, kwa mfano kuanzia jana na kuendelea. Kwa hiyo ndio ambayo utakwenda kudinayo, ndivyo ambavyo utakwenda kupractice na kila kitu ambacho utakihitaji basi utakwenda kukipata.
Add chart hapa type itakuwa utabidi uandike ibaki hivyo hivyo standard chart. Then period hapa utakwenda kuchagua aina ya time frame ambazo wewe ndizo ambazo huwa unatumia unapokuwa na trade. Aina gani ya time frame ambazo unazitumia katika market kuingiza entry au kufanya analysis. Of course mimi huwa napenda kuanzia time frame ya 15 minutes. Kwa hiyo hii nikishabonyeza 15 minutes hapa nitakwenda ku add. Ukishai add 15 minutes itakuwa hapa, then utakwenda ku add time frame nyingine ambayo unaitumia. Mimi nitachagua 30 minutes, then nitakwenda ku add. Hakikisha kwamba zile time frame zote unazi add zile ambazo unazitumia, na hii ni process ambayo hutaki kuiskip. Ukiskip tu huwezi kufanya chochote katika simulation. Then nitakwenda kuchagua H1, nitakwenda kui add H1, then nitakwenda kuichagua H4, then nitakwenda kui add H4, then nitakwenda kuichagua daily, nitakwenda kuiweka daily, then nitakwenda kuichagua weekly time frame, nitakwenda kui add. Hizi ni time frame zote ambazo mimi huwa napenda kuziangalia au kuzitumia kabla ya kwenda kuingiza order, kwa sababu hizi zinanipa nafasi mimi ya kufanya analysis kwenye market na kuweza kujua kitu gani ambacho natakiwa nikifanye. Then ukishamaliza hii process ya kwanza utakwenda ku open kwa kila time frame ambayo umeiweka hapa, utaona zinatokea katika upande mwingine wa pili huku. Then utakwenda ku open nyingine ya 30 minutes, utaona na hapa itakuandikia STD USD Japan yen M15. Kwa wewe utakuwa na shift, tunakuja hapa, hii ni ya M15, hii ni ya 30 minutes. Then nitakwenda ku open ya H1, niki open H1 basi itakuja huku, na mwishoni hapa itakuandikia offline. Nitakwenda ku open ya H4, nitakwenda ku open ya daily, nitakwenda ku open ya weekly. Nikishamaliza hivyo basi nitakwenda ku close. Kwa hiyo ina maana unaweza kuona kitu kimoja hapa kwamba hii ni katika upande wa weekly, kama unaweza kuona hapa, hii ni weekly, sorry, hii ni weekly time frame, na unaweza ukaona kwamba hii ni weekly, then hii ni daily. Kwa hiyo utakuwa na shift tu huku nyuma, tofauti na vile ambavyo tunatumia kwenye live market au online market ile ambayo ni live market, kwamba unaweza kuchange tu time frame hapa na hapa ikachange, lakini sasa huku kwa sababu tunatumia offline, hizi time frame zetu zinakaa kwa chini na inakaa time frame moja moja. Kwa hiyo unazitoa grid. Kama ni mtu ambaye hupendi grid kwenye market kama mimi, basi utaweza kutoa grid katika kila time frame. Kwa mfano hapa nitatoa grid katika kila time frame, then nitakuja 30 minutes hapa nitatoa grid. Hapa nazungumza kwa wale wote ambao hawapendi grid kwenye market. Nitakuja 15 minutes pia nitatoa grid katika upande wa candlestick chart. Then hapa kama unaweza kuona jinsi ambavyo nimefanya, na hapa hii ni ticks, jinsi ambavyo market unaweza kuipenda kuipeleka mbele kwa kiasi gani, unaweza kupunguza, unaweza kupause na kila kitu. Then hapa kuna vitu vingine ambavyo sijakuelekeza. Hii ni sehemu ya lot size, hii ni sehemu ya pips. Hapo nategemea labda uandike either kama ni stop loss pips ngapi, labda kama ni 15. Let's say unapima pips yako kutoka hapa pengine mpaka hapa, let's say labda ni pips 72, sawa, pips 78. Then target yako labda unaweka target hapa, na kiukweli unaweza kufanya chochote kile ambacho unaweza kukifanya katika market, kwa sababu hapa ni namna ya kufundisha jinsi gani ya kufanya, na huu ni mfano, sijafanya upembuzi mkubwa wote wa market. Unaweza ukachange chochote kile, ukachange color kama hivi. Mimi hapa nitaweka blue ili ionekane vizuri, sawa. Na let's say labda TP yangu labda iko hapa pengine pips 262, pips labda 150 nitaweka kama Take profit yangu, na hapa ni sehemu ya lot size. Hapo unaweza kuongeza lot size labda 0.04 au 0.03 au 2, lakini hapa kwenye sehemu ya lots unaweza kuchange kwamba ikaenda na riski yako kulingana na account ulionayo. Sio kama unaelewa, unaweza kuongeza position mbili lakini ikabase katika riski. Sawa, hii 0.01 sio lot size kwa maana kwamba lot size ya moja, hapana. Ni katika kulinganisha namna gani ambavyo inaweza ikabase katika riski yako kulingana na mtaji ulionao. Lakini pia hapa unaweza kuchagua riski per dollar, riski per dollar kwamba katika kila dola 100 unapoteza kiasi gani cha pesa. Mimi nitakwenda hapa kuchagua lots kawaida, nitaweka 0.03 na au 0.02 kulingana na nani yangu, then hapo utakwenda kuchagua ticks per second, ina maana kwamba itakuwa inapiga kulingana na second. Kumbuka hapo unaweza kuzidisha market iweze kwenda haraka, iweze kwenda slow, iweze kwenda taratibu, uweze kuona kila kitu. Lakini then kuna kitu kingine ambacho hapa nitapenda kukielekeza. Kumbuka hichi ambacho nakifanya hapa, ukiingiza order katika hizi time frame zote utaweza kuona kile ambacho kimefanyika, na ni vizuri kwamba ukajihakikishia kwamba ni kitu gani ambacho umekifanya. Ufanye analysis yako vizuri, uangalie kwa makini katika weekly, daily, ufanye ule upembuzi wote katika market ili uhakikishe kwamba usiingie kwenye changamoto yoyote. Ili kutest knowledge yako nzuri, basi hakikisha kwamba kila kitu unakifahamu vizuri. Kuna sehemu ya news kama hapo unaweza kuona hii sehemu ya news, hasa sehemu ya news hapa ukiangalia hii ni pair USD Japan Yen. Na katika upande wa news mimi huwa napenda, sipendi kuletewa news za euro na nini na nini, card na nini. Napenda nichague zile pair tu, nataka kupata news katika zile pair ambazo nimechagua, ile pair ambayo nimechagua. Kwa mfano angalia hii ni USD Japan Yen. Basi mimi nitahakikisha hapa nakuja hapa nachagua USD Japan Yen naipa tiki kwa sababu nataka news tu za USD Japan Yen katika simulation yangu. Then hapa nitapewa news za USD Japan Yen. Lakini pia sitataka low impact, sitataka zile ambazo hazina nguvu katika market. Lakini pia huwa sitataka medium, nitataka zile ambazo ni strong. Kwa nini nafanya hivi? Hii itanisaidia kuonyesha kwamba ni muda gani ambao kuna news ya USD Japan Yen ambazo ni strong kwenye market. Baada ya hapo mimi nita close. Sasa baada ya hapa, kitu kingine ambacho nitakuja kuangalia kwa wale ambao tunapenda ku trade na session, nitakuja kuangalia pia session. Je, hii ni session gani yako? Hii ni upande wa session. Utaangalia okay. Kwa mfano hii ni upande wa hapa ni saa 6 usiku kama ambavyo unaweza kuangalia ni saa 6 usiku. Kuna Sydney pamoja na Tokyo ndio masoko ambayo yanakuwa active. Kwa ukiangalia kwa ile pair ambayo unafanya ni vizuri ukajua ni session gani ambayo unaingia kufanya nayo practice, kwa sababu hiyo ndio ambayo ita build consistency yako kwenye market. Sijui kama tunaelewana vizuri. Consistency yako ita build kulingana na trading plan yako. Based katika trading plan yako, wewe unaingia ku trade USD Japan Yen katika muda gani? Na lazima ujipime USD Japan Yen inakuwa active katika session yake, basi ni vizuri ukafanya practice kulingana na session ya pair uliyoichagua. Kwa mfano USD Japan Yen tunajua ni New York pamoja na Tokyo. Kwa hiyo hapo utaanza kufanya practice yako katika kila session ambayo ni ya pair yako. Kwa mfano hapo utaingia labda kwenye Tokyo, ndipo ambapo unaweza ukapata matokeo mazuri ya kwenye market. Sijui kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo utaangalia Tokyo, then utaingia utaanza kufanya practice katika upande wa Tokyo. Lakini pia hakikisha kwamba katika hii sehemu nyingine hapa juu unakuja ku turn on news. Utaweza kujua news yako inayofuata ni baada ya masaa mangapi. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo utaka kujua news yako ni baada ya masaa mangapi, utaweza kuangalia hapa kwenye news kama ambavyo tumetoka. Hii itakuwa ni news ya USD. Ina maana itakuwa ni saa 12:30 asubuhi. Kwa mfano hii si tuko saa 6 usiku, ina maana upande wa Tokyo saa 6. Ina baada kama baada ya masaa mengine 6, 6:30 ndio kutakuwa na news ya USD. Kama sijakosea. Saa 6:30. Hii itakuwa ni saa 6:30 mchana pengine kitu kama hicho. Okay, ni okay sawa. Ni baada ya masaa 12. Kwa hiyo utaangalia hapa juu current time, utaangalia mpaka news inayofuata nyingine itakuwa ni masaa 12:30. Ina maana itakuwa ni saa 6 mchana sasa ndio kutakuwa na news inayofuata. Then sasa hapa na hii ni demonstration tu ambayo najaribu kuifanya.
jinsi gani ambavyo simulation yako inaweza ikawa ina play. Then hapo ukaingiza labda zako moja, mbili, tatu. Kumbuka hapa nimeweka stop loss yangu ya pips 78. Kwa hiyo hapo tunachokifanya, mara nyingi mimi huwa sipendi hii simulation yangu iplay haraka sana, nataka niende taratibu niweze kujua sehemu gani ambapo nakosea na nini na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho nashangaa hapa, sijaweza kuona stop loss yangu trade, ngoja, stop loss, stop loss. Okay, unaweza kuja kuangalia pia katika upande wa trade, katika zile order ambazo umeziingiza stop loss yako ipo sehemu gani? Stop loss kwenye 121 208, 121 208 iko around hili eneo. Kwa hiyo sorry, naenda kwenye customize, kuna kitu hapa nakitafuta, natafuta sehemu inaitwa rectangle, then nitakuja kwa ajili ya kuweka hapa, then nitakuja kujua kwamba stop loss yako inaweza kuwa ni eneo hili, lakini naamini kwamba huwa inatokea, so sijui kitu gani ambacho kimetokea. Then tutaangalia hii. Mimi huwa napenda kuweka 40 isiende sana, na hapa ndio sehemu yetu ya kuplay. Kama unaona, hii ndio sehemu yetu ya kuplay, na ndivyo ambavyo unaona market ina move taratibu. Lakini pia unaweza kupeleka next kwa candle. Kwa mfano hii ni 15 minutes, naweza kupeleka next candle, unaweza kuona nimepeleka next candle, na unaweza kuangalia pia session yako hapa ukaona hii ni Tokyo. Okay, hii ni Tokyo pamoja na Sydney, kwa sababu hii ndio session ambazo zinakuwa zina overlap. Tokyo na Sydney ni session ambazo zinakuwa overlap kwenye market. Basi au unaweza ukaacha ika play kama market inavyoenda, then ukaongeza speed kidogo. Kumbuka hapo unatakiwa kuongeza taratibu, ukipeleka kwa nguvu simulation yako inaweza ikaenda haraka ikafika mwisho. Unaweza kuongeza taratibu, then ukaweza kuona, na hapa chini inahesabu profit $3 kama ambavyo umeweza kuingiza entry yako. Yani kama unaweza kuona vizuri, price yetu ina move. Unaweza kuangalia pia kwenye time frame ya 30 minutes, na sijafanya analysis yoyote. Kama unaweza kuona na market yako ina move. Labda ni zoom vizuri, unaweza kuongeza speed kama unaweza kuona kwamba nani yako haiendi kama unavyotaka. Then ukiangalia hii hapa ni H4, time frame yako ya H4. Hapa ni time frame yako ya daily kama unaweza kuona. Hii week lazima iwe fill kwenye market. Namna moja nyingine tutaweza kuona kama price itaweza kudrop kuhit katika eneo lako la target. Kama unaweza kuona, huu ni mfano tu wa jinsi gani ambavyo unaweza kustart simulation yako, na kama hapo unaweza kuona price yetu ina drop mpaka inafika ile eneo lako la take profit $10. Kama unaweza kuona, sijua kwa nini haijahit, ngoja tuone. Sijua kwa nini nani haijaweza kuhiti. Nani zangu sizioni, alafu TP zangu na stop loss sioni. Hizi ni pips zaidi ya 200, 220, na stop loss yangu nimeweka katika pips 150 TP yangu. Nafikiri ngoja nitajaribu kuiangalia. Kuna somewhere nimemiss hapa. Kuna sehemu nafikiri ambapo nitakiwa ni ngoja niangalie trades.
Okay, kama unaweza kuona hapa price ina drop. Kwa hiyo unaweza kutest hiyo knowledge yako katika upande wa simulation na ukaendelea kufanya practice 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 kuongeza consistency ya kwenye market. Na okay, sorry kidogo, nafikiri nilipiga hesabu vibaya ya stop loss pamoja na take profit. Kama unaweza kuona hapa take profit yangu ilikuwa mbali sana, ilikuwa mbali sana. Nafikiri calculation yangu ilikuwa haikwenda vizuri. Ngoja niangalie calculation ya okay, sawa, iko sawa. Hii ni pips, hii ni pips 122. Mimi sijaelewa namna gani ambavyo imejump. Hapana, nafikiri utakuwa na changamoto. Utakuwa na changamoto kidogo. Utakuwa na changamoto kidogo hapa. Nitaifanyia setting then nitakuja kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukafanya, kwa sababu stop loss yangu na take profit sijaiona na inatakiwa iwe activated. Then unaweza kuja ukaona kitu kingine hapa. Tuendelee. Kitu ambacho nilikuwa najaribu kusema ni kwamba ni vizuri ukatest your knowledge katika upande wa simulation. Na nimekuwa nikielezea hivi mara nyingi sana. Kama unaweza kuona hii ni candle weekly ambayo imeacha wick, lakini kwa sababu nimeona kuna potential ya downtrend na market inaweza kudrop, basi nikaingia na kuweza ku take profit. Hapa ni dola 13, mtaji ambao nimeanza nao ni dola 300. Ukiangalia percent ambayo imeongezeka katika mtaji ni asilimia 4.56. Then hapa unaweza kuclose hizi profit zako zote kama ambavyo unaweza kuona, then ukaendelea ku sorry. Ukiangalia vizuri hapa utaona kuna news inakaribia kufika. Ina maana sasa hivi ni saa 3 asubuhi na news hapa inakaribia kufika. News ambayo tumeona ilikuwa ni saa 6:30. Kwa hiyo muda sio mrefu news hapa ingeweza kufika. Kwa hiyo pia session ambayo imeingia ni session ambayo ni London, kwa sio session yako kwenye market. Kwa kulingana na zile pips ambazo umezipata katika session ya Tokyo, basi zinaweza zikakutosha, then uka close na profit, then ukasubiria mpaka New York session around saa 9 hapa. Pengine labda unaweza ukapeleka, let's say unaweza ukapeleka katika time frame ya, ukapeleka mpaka upande wa New York session, ukapeleka lisali moja mbele kama ambavyo nilikwambia, unaweza kupeleka kulingana na nani uliopo hapo. Unakuja tu na search hapa, unachagua time frame ulionayo hapa, unapeka kendo moja mbele. Unaweza kupeka kwa kendo kama hivi, kama unaweza kuona hapa, hii ni New York session. Kwa hiyo ukaingia na New York session kama umeshafanya analysis yako vizuri, sawa. Ukiangalia hii kuna weekly, kuna hii wiki ambayo tukiwa ifika katika daily, na hapo unaweza kuona kama price inataka kuchange direction, pengine unaweza ukapata opportunity ya kubuy, then na session inaruhusu, unaweza ukaingia kulingana na session yako, then ukatrade kulingana na session yako, au ukafanya practice kulingana na session yako. Kwa mimi hapa nitakuja nita shade hapa, na nikiangalia hapa hakuna news tena. Nikiangalia news inayofuata nyingine, sorry, nime minimize hapa, ngoja ni close then ni open nyingine, sorry. Then nikiangalia news hapa inayofuata nyingine ni baada ya masaa 10 ambayo itakuwa ni news ya Japan Yen. Kwa hiyo hapa wewe ni kuweza kuangalia sehemu gani ambapo unaweza ukapata opportunity ya kubuy. Kwa mfano mimi hapa naweza kusema labda ni buy. Stop loss yangu ni pips 11. Okay, let's say labda niweke pips 15 stop loss, then take profit nita katika hili eneo. Unatakiwa uangalie ni kitu gani ambacho kimepelekea wewe kuweza kuona opportunity ya kubuy au ya kusell, then ndio unaweza kucalculate stop loss na take profit kulingana na strategy unayofanya, Then ukiangalia hapa ni pips 36. Then mimi nitakuja hapa nitaweka stop TP yangu kwenye pips 36, then nitaingiza order zangu za kubuy. Okay. Kitu ambacho nilikosea pale, stop loss yangu na take profit kama ambavyo niweza mwanzoni zilikuwa ziko mbali, nilikuwa nimeweka pips, calculation ya kuhesabu pips ilikuwa ni hesabu vibaya. Kwa TP yangu ni pips 36 na stop loss yangu ni pips 15. Ndio maana ukiangalia hapa stop loss yangu iko hapa inaonekana mstari wa stop loss, lakini pia mstari wa TP unaonekana. Kwa hiyo kama oda yangu itaenda vizuri basi itahiti TP yangu yenye pips 36, basi kama oda yangu itaenda vibaya basi itahiti stop loss. Na ukiangalia session ya trading ni session yangu, kwa hiyo nitakwenda kuplay na then kuona kitu gani ambacho market inakifanya. Unaweza kuongeza speed au unaweza ukapeleka candle moja mbele kama hivyo unavyoona, candle H1 unapeleka mbele. Kibaya zaidi unaweza kuona ni news inakaribia, lakini pia order yangu imekuwa hit, price imehit stop loss yangu, na still ukiangalia order ambayo nimeingiza nimepoteza zaidi ya 2% kwenye market, lakini still bado na faida $8. Kwa unaweza kuendelea kufanya hivyo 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 kwenye market hivyo hivyo kwa kuangalia sehemu gani unaingiza, sehemu gani uingizi. Hakikisha kwamba una build skills katika biashara yako ya forex kwa kutumia simulation. Unaweza kuendelea kujifunza kwa kuplay na offline market, kuhakikisha kwamba unakuwa tayari muda wote, unakuwa unapunguza ile fear na greed katika market. Swali jingine ambalo niliulizwa ni kuna mtu aliuliza, je, simulation inakusaidia watu katika forex? Ni kweli simulation inasaidia sana, hasa kutoa zile fear na emotion katika market, kwa sababu the more ambavyo unakuwa umepractice muda mrefu ndivyo the more ambavyo unaweza kuingia kwenye market bila kuwa na hofu. Lakini ni lazima uhakikishe unafuata zile principles zote za market. Bila trading plan, bila kuwa na aina gani pia una trade, simulation haiwezi kukusaidia. Simulation inakusaidia tu pale ambapo tayari unakuwa na kitu ambacho unakifollow. Una follow trading plan yako, una follow labda ni entry ngapi kwa siku ambazo unaingiza, pair gani ambazo una trade, aina gani ya pair ambazo hutrade, session gani ambazo una trade, session gani ambazo hutrade. Hivyo ndio vitu ambavyo vitaweza kusaidia katika biashara forex na kuwa na consistency ambayo ni nzuri. Naweza kusema hivi kwa sababu tunapokuwa tunajifunza, tunapokuwa tunaangalia namna gani ya kutengeneza profit kwa muda mrefu, lazima tukubali kuwa consistent na kile ambacho unakifanya. Lazima uanzie katika mtindo wa kutrade, mtindo wa kuanalyze kila kitu, na hivi vitu ambavyo nitakuwa naendelea kuwafundisha moja kwa moja, kwa sababu tuko katika hatua za mwanzo, nitakwenda kuwafundisha namna gani ya kuweza kutrade na simulation, namna gani ya kufuata trading plan yako, namna gani ya kutrade na kila kitu utaenda kukifuata. Swali jingine ambalo niliulizwa na ni vizuri pia nikakujibu ni kwamba je, ni wakati gani wa kujifunza simulation? Wakati wa kujifunza simulation ni wakati ambao wewe unaanza kusoma biashara ya forex. Ni wakati ambao unatakiwa uanze kufanya practice katika simulation. Ni wakati ambao sasa wewe unatakiwa uitest knowledge yako. Bila kuitest knowledge yako itakuwa ni vigumu sana wewe kujifunza biashara ya forex. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo lazima utest knowledge yako na ile skills ulionayo, je, inapelekea kupata matokeo ambayo ni positive kwenye market? Kabla ya kuanza kutrade, kabla hujaingia kwenye trading, huu ndio wakati mwafaka sasa wewe wa kuanza kuplay simulation, wa kuanza kufanya practice katika simulation, uhakikishe kwamba una build kile ambacho umekisoma, kwa sababu tayari utakuwa na uwezo mkubwa wa kuwa consistent kwenye market na kuwa profitable kwenye market.